Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, tunakuomba uweze kubonyeza neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata habari za kimichezo kutoka katika channel yetu ya Dstunna Media. Baki na sisi Dstunna Media, hutajuta. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunapenda kusogezea mezani leo ni kuhusiana na ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo itakwenda kuendelea mnamo tarehe 23 na tarehe 24 ya mwezi huu Februari katika madimba tofauti tofauti katika bara la Afrika. Lakini macho ya watu wengi kutokea nchi ya Tanzania ni michezo mikubwa miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba na Yanga watakuwa katika madimba tofauti wakiweza kutafuta alama muhimu kwa ajili ya kufuzu hatua inayofuata ya robo fainali katika mashindano haya makubwa yanayosimamiwa na CAF barani Afrika. Lakini habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na kile kilichojiri katika nchi ya Tanzania ambapo ni Young African dhidi ya CR Belouizdad watakuwa katika dimba la Benjamin William Mkapa mnamo tarehe 24 ya mwezi huu Februari kuweza kuzisaka alama muhimu kuelekea hatua inayofuata michuano mikubwa hii barani Afrika. E bwana, wewe kama ni shabiki wa Young African na unaamini Yanga atakwenda kufanya vizuri, shuka hapo eneo la kutoa maoni na toa maoni yako kuhusiana na maandalizi mpaka sasa anavyokwenda kuelekea mchezo huo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa habari ambayo tunakusogezea mezani leo ni kuhusiana na figisu figisu ambazo zinaendelea katika nchi ya Tanzania baada ya CR Belouizdad kuweza kutua katika ardhi ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya kile ambacho kinakwenda kutokea katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mara baada ya kutua kwa CR Belouizdad kumetaaruki taarifa kubwa ambayo inasema ya kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche kwamba anaihujumu klabu ya Young African baada ya kwenda katika kuwapokea wa Algeria wenzake ambao ni CR Belouizdad katika uwanja wa ndege, lakini pia kuwasindikiza mpaka Serena. Sasa moja kati ya watu ambao wamefunguka kwa uchungu mkubwa baada ya kushuhudia tukio hilo na kuelezewa jinsi lilivyokuwa, katika moja kati ya chanzo cha habari ambacho kimetuambia kuhusiana na tukio hilo ni pamoja pia na ndugu Haji Sunday Manara pia naye amefunguka kuhusiana na tuhuma hizo za kocha mkuu Adel Amrouche kuweza kuisaliti Young African na taifa kwa ujumla. Ndugu Haji Sunday Manara ameandika katika moja ya mitandao yake ya kijamii, mtandao wa Facebook, akisema ya kwamba licha ya taarifa hizi kutoka kwa waandishi wetu wa Manara TV kuthibitisha tuhuma nzito za kocha wa taifa wa timu ya taifa ya Tanzania Adel Amrouche kwenda kuwapokea wapinzani wa Yanga ambao wanacheza nao Jumamosi hii. Pia tumepata uthibitisho mwingine wa awali kutoka kwa watu waliokuwa Serena leo, ambapo mimi mwenyewe nilikwenda mchana huu. Good luck, nilikutana na waziri wetu Dr. Damas Ndumbaro na kumwambia nini kilitokea leo. TFF na serikali tunajua hatuna mamlaka ya kueleza nini mfanye, lakini alichokifanya huyu kocha wa timu ya taifa ni hujuma kwa nchi na mpira wetu. Akaandika kwa herufi kubwa akisema hakikubaliki na tunategemea kuona hatua stahiki, akimaanisha kwamba Adel Amrouche afutwe kazi kuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania, akisisitiza sana huku akiandika kwa herufi kubwa hakikubaliki na tunategemea kuona hatua stahiki zikichukuliwa. Tutaamini vipi kama hajauza silaha na mbinu za wachezaji wa Yanga kwa Waalgeria wenzie? Huyu ndiyo anafundisha timu yetu ya taifa na Yanga ina wachezaji kadhaa katika timu ya taifa. Hivi alitumia busara gani kwenda kuwapokea ili hali yeye ni kocha wa Tanzania? Anatutaka nini wananchi? Tutamwamini tena? Naomba investigation ya uhakika ifanyike ili kubaini ukweli wa hizi tuhuma, ingawa hatuwashurutishi. Hicho ndicho Haji Sunday Manara ambacho ameweza kuandika katika moja ya mtandao wake wa kijamii akitaka Taifa Stars, I mean TFF pamoja na serikali wachukue hatua stahiki baada ya kuwa wamefanya upelelezi wao kuhusiana na kile ambacho wamefanya kocha Adel Amrouche kwenda kuwapokea wapinzani wa Young African kama wa Algeria wenzake, hali ya kuwa yeye ni mwalimu mkuu au kocha mkuu wa taifa la Tanzania. Nini mtazamo wako, nini maoni yako baada ya tuhuma hizi zito kwenda kwa kocha Adel Amrouche ambaye anakinoa kikosi cha Stars? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako. Je, kocha Adel Amrouche kweli ni msaliti?
Na kama ndivyo, nini anastahiki kufanyiwa baada ya usaliti huo? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, natoa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.